Ndiyo, jina la Bwana lipewe sifa. Kwa wasionifahamu kwa majina, naitwa Buisengo Mboko, kijana ambaye nimeokoka na napenda Kristo nikiwa hapa Canada, na aliye nyuma yangu ni ndugu Rajabu Ramsey kwa jina maarufu. Ya wapendwa wa ndugu watazamaji, nimefurahi sana siku ya leo kuweza kuzungumzia na ninyi, na especially nimelifanya kutokana na maswali mengi sana ambayo wanayapata kutoka kwa marafiki wa maeneo mbalimbali Canada, Marekani, Afrika. Na kati ya swali ambalo huwa wananiulizia ni je, kanisa litalionja dhiki kuu ama hapana? Kwa sababu kuna makundi matatu ambayo yanazungumzia swala hili. Lakini siku ya leo nataka nizungumzie kwa hayo makundi matatu. Biblia inasemaje? Biblia inazungumziaje kuhusu huo unyakuo? Biblia inazungumziaje kuhusu kanisa kulionja dhiki kuu? Lakini pamoja na hivyo, hata kama kuna makundi wanaokataa ya kuwa wanaosema wanaoleta hayo mawazo mbalimbali ya kuwa kanisa litaonja ama hapana, kuna kundi zingine ambazo haziamini katika unyakuo na kusema kuwa katika Biblia neno unyakuo katika lugha ya Kiingereza linaitwa rapture. So wanasema kuwa katika lugha ya Kiingereza neno rapture halipatikani katika Kiingereza, lakini pamoja na hivyo linapatikana ingawa linatamkwa kwa njia tofauti, na linapatikana kutokana na kile kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Tuone kama Biblia inasemaje kwa haraka haraka. Maandiko yakasema kuwa kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. So maandiko yanasema kuwa kisha sisi tulio hai tutanyakuliwa. Nataka kumaanisha nini? Kumbe unyakuo upo. Sasa wanasemaje? Kundi la kwanza kuhusiana na habari hizo, kama kanisa litahonja ama litoonja. Kuna kundi la kwanza linalosema kuwa kanisa litahonja miaka yote 7, kwa sababu kipindi cha dhiki kuu kitachukua miaka 7. Kundi lingine linasema hapana, kanisa litalionja miaka 7, lakini litakwenda kuonja. Kanisa litaishi dhiki kuu miaka 7, lakini kanisa itakwenda kulionja dhiki kuu. Yaani itakwenda kuingia katika dhiki kuu kipindi cha miaka 3.5. Lakini hata hivyo kuna kundi lingine ambalo ni la tatu linasema kuwa kanisa alitalionja dhiki kuu. So ukweli wangu nataka nizungumzie kuhusu uhalisia wa Biblia. Biblia inazungumziaje kuhusu jambo hili? So kwangu binafsi naamini ya kuwa kanisa haitalionja dhiki kuu, na hizi ni sababu nitakazokwenda kuzitoa zinazotoka katika Biblia kwa nini nishuhudia kuwa kanisa litakwenda kulionja dhiki kuu. Nikiri mapema, kutokana na muda hatutoweza kuyasoma maandiko mengi sana, lakini nitakwenda kuyatoa maandiko kwa wale ambao watakuwa wanakwenda kwa wale ambao watakwenda kuona kuwa yanawafaa, basi watajiandikia na kujisomea wenyewe. So sababu ya kwanza inayonifanya nisema kuwa kanisa haitalionja dhiki kuu, sababu ya kwanza ni ukosefu wa jina kanisa kutokana kuanzia kitabu cha Ufunuo sura ya 4 hadi 19. So dhiki kuu ni dhiki, ni pigo zinazotolewa katika kitabu cha Ufunuo kuanzia sura ya 6 kuendelea hadi sura ya 18. Na neno kanisa katika kitabu cha Ufunuo linapatikana mara 19 kuanzia sura ya kwanza hadi sura ya 3. Lakini baada ya kanisa kunyakuliwa kwenye sura ya 4 na dhiki kuu kuanza kwenye sura ya 6, neno kanisa alitajwa kwenye kipindi cha dhiki kuu. Lakini tunakwenda kuliona neno kanisa linatajwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 19. Na hapo tena hatujaona kanisa kama linatajwa ili likiangamia, lakini tunakwenda kuona kuwa kanisa linatajwa likisherekea, likiwa na furaha pamoja na Kristo. So hiyo ni kati ya sababu nitakazokwenda kuzitoa. Kanisa haitalionja dhiki kuu kwa ukosefu wa neno kanisa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 4 hadi sura ya 19. Sababu ya pili, Mungu hawezi kuliruhusu kanisa lake. Mungu hawezi liruhusu sababu halikuumbiwa hilo. So kanisa halikuumbiwa dhiki kuu. Kwa hiyo hakuna umuhimu wowote ule wa Mungu kulihusisha kanisa katika dhiki kuu, kwa sababu kanisa halijaumbiwa dhiki kuu. Na andiko ambalo unaweza ukalisoma na likakusaidia ni Wathesalonike wa kwanza 1:10, na mimi kwa haraka haraka nitakwenda kulisoma ili tuone kama linasemaje. Maandiko yanasema, na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenyewe, Kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. Ghadhabu itakayokuja inayotajwa ndo dhiki kuu. So maandiko yanasema kuwa mwana atakwenda kutuokoa na ghadhabu itakayokuja. So kanisa haliwezi likaonja dhiki kuu wala haliwezi likaishi dhiki kuu kwa sababu halijaumbiwa hiyo. Kwa maana hiyo Mungu atakwenda kuliondoa kipindi cha dhiki kuu. Sababu ya tatu, dhiki kuu ni ya Israeli na siyo ya kanisa. Ukikwenda kusoma habari ya katika Daniel sura ya 9 mstari wa 24, maandiko yanasema kuwa majuma 70 yamekwenda kuamriwa juu ya watu wako. Watu wanaotajwa, na ndio sababu kubwa, watu wanaotajwa sio kanisa, lakini watu wanaotajwa ni taifa la Israeli. So dhiki kuu imewekwa ili kwa sababu Yesu alikuja kwa walio wake waliokuwa Israeli kwanza, lakini wakamkataa kutokana na ukosefu, kutokana na kile walichokifanya, kutokana na kumkataa kwake, itabidi waweze kupewa ghadhabu ili waweze kujifunza. So dhiki kuu ni kwa ajili ya wale waliomkataa ambao ni taifa la Israeli na wale wengine wataka kuwepo kabla baada ya kanisa kunyakuliwa. Hiyo dhiki kuu ndio inakwenda kuwahusu na sio kanisa. Sababu ya nne, lazima tutenganishe kati ya unyakuo na kuja kwa Yesu mara ya pili. Watu wengi hufundisha kuwa kanisa litakwenda kulionja dhiki kuu, kanisa litaishi dhiki kuu, kwa sababu wanashindwa kutofautisha unyakuo ni nini na kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili ni nini. Bila shaka ninaamini ukijua tofauti huu utaweza kuelewa ya kuwa kwa kweli kanisa litalionja dhiki kuu. Utofauti wa kwanza, kanisa kufumba na kufumbua, tutabadilishwa. Lakini kuja kwa Yesu kwa mara ya pili, kila jicho litakwenda kumwona. Unyakuo tutamkuta Kristo mawinguni. Kuja kwake kwa mara ya pili atakanyaga chini. Unyakuo, Yesu anakuja kwa ajili ya watu wake. Kuja kwa Yesu kwa mara ya pili anakuja na watakatifu wake juu ya ule ufalme wa miaka 1000. Unyakuo unaweza ukatokea muda wowote ule, wakati wowote ule. Lakini kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kuna alama zinazokwenda kutajwa katika Mathayo 24:1 hadi 24:1 kuendelea. Kuna wengi wasemao ya kuwa Mathayo 24 linalihusu kanisa, lakini hapana. Ni sura, kitabu cha Mathayo sura 24 ni sura ambayo haijalihusisha kanisa, ni sura inayohusu taifa la Israeli. Pia kanisa litakuwa bize na mambo mengine hapo hewani, kwa sababu maandiko yanatuambia kuwa baada ya kanisa kunyakuliwa, baada ya wale wanakwenda kumwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao kunyakuliwa, moja kwa moja tutaenda hapo mawinguni, na hapo mawinguni kuna shughuli rasmi tutakazokwenda kuzifanya. Maandiko yanasema kuwa tutakwenda kuhukumiwa kutokana na matendo yetu, na baada ya kuhukumiwa, yale yote uliyokwenda kuyafanya, kazi ya Mungu uliyokwenda kuifanya kwa shingo upande, kwa kulazimishwa, zitakwenda kuteketea. Na baada ya kuteketezwa zile kazi zote, hatua nyingine itakayokwenda kufuatia ni nini? Hatua nyingine itakayokwenda kufuatia ni zile taji. Watu watakwenda kupewa taji zao. Kuna taji za haki, kuna taji za furaha, kuna taji za utukufu, kuna taji za uzima. Baada ya hayo, so kanisa litakuwa bize na mambo mengine. Baada ya hayo, then tutateremka pamoja na Kristo, na kabla ya kuteremka ndo wale wa malaika watakwenda kutumwa ili kusafisha njia, ambapo Yohana alisema kuwa nikaviona vita mbinguni. Na baada ya njia kusafishwa ndipo kanisa litakuja kunyakuliwa. Na kipindi cha kanisa kitakaponyakuliwa, hapa chini ya jua kutakuwa wale watakaobaki ambao hawajamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wao. Na maandiko yanasema pigo ya kwanza ni mpinga Kristo atakayefanya agano thabiti na taifa la Israeli. Na baada ya kanisa kunyakuliwa, mpinga Kristo atakwenda kujitokeza. Na kati ya mambo atakayokwenda kuyafanya, jambo la kwanza atakwenda kuwajengea taifa la Israeli hekalu ili waweze kumwabudu Mungu wao. Na hilo watafanya miaka 3.5 wakimwabudu Mungu wao wakiwa na amani. Lakini baada ya hayo, mpinga Kristo atakwenda kubadili mawazo na kusema kuwa okay, sasa sio kipindi cha kumwabudu Mungu wenu, lakini ni kipindi cha kuniabudu mimi. So atakuwa mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo. Mpinga Kristo ni mtu atakayekwenda kuhusika na serikali, na nabii wa uongo ni mtu atakayekwenda kuhusika na habari za dini, na watakwenda kutenda miujiza na nini, lakini taifa la Israeli litakwenda kukataa kumwabudu nabii wa uongo. Na baada ya mpinga Kristo, baada ya Israeli kukataa kumwabudu mpinga Kristo pamoja na nabii wa uongo, hapo ndipo dhiki kuu itakapoanza.
Na baada ya watu kukimbia, ndo ile alama, ile chapa ya 666, 666 itakayotolewa kwa wale watakaokimbia, ili wasiende madukani, wasiende popote. Watakapotoka bila hiyo chapa wataweza kupata ghadhabu. So sababu nyingine inayotofautisha unyakuo unaweza ukatokea kwa muda wowote ule, kwa wakati wowote, maana hakuna alama. Lakini kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kuna alama. Kanisa liko busy na mambo yako, mambo mengine hapo ambayo nimekwenda kuyataja. Lazima tutenganishe dhiki ya Israeli na mateso yetu tu. Sikiliza, kuokoka si kusema ya kuwa utakuwa na raha kwa wakati wowote. Hapana. Kuokoka sio kwamba utakuwa na mafanikio kwa muda wowote. Hapana. Tatizo linalotusumbua ni kwamba tunafikiri ya kuwa mtu akimjua Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yake, mtu akimwamini Kristo hatotatizika tena, hatopatwa na mateso. Lakini hapana, ni changamoto tu za maisha. Yesu mwenyewe alijaribiwa. Kwa hiyo ni jukumu letu kama Wakristo, lazima na sisi tuweze kuyaishi majaribu. Wanafunzi, mitume wenyewe walikwenda kujaribiwa, wengine waliuawa. So ni jukumu la kila mmoja kama Mkristo aliyekwenda kumwamini Kristo kuwa Bwana Mwokozi wake kuingia katika mateso, lakini haijawa dhiki kuu, kwa sababu dhiki kuu ni ili kufundisha taifa la Israeli, sio kwa ajili ya kufundisha kanisa. Pia sababu nyingine, kunyakuliwa kwa kanisa kunatabiriwa popote kunatabiriwa kwa wingi katika Agano la Kale. Ukisoma maandiko mengi sana ya Agano la Kale, Daniel 12, Zekaria 12, 14, so utakuta kanisa kuja kwa Yesu, kunyakuliwa kwa kanisa hakutabiriwi katika Agano la Kale, lakini kuja kwa Yesu kwa mara ya pili ndiko kunakotabiriwa, tofauti na kuja kwa kanisa na tofauti na kunyakuliwa kwa kanisa. Kunyakuliwa kunalihusu kanisa tu, lakini kuja kwa Yesu kwa mara ya pili kunahusu watu wote, taifa la Israeli pamoja na wale ambao watakuwa hawajamwamini Kristo. Kanisa litanyakuliwa kabla ya kuangamizwa kwa shetani, lakini kuja kwa mara ya pili kunajumlisha vyote. Kwa maana hiyo, kwa ufupi, kutokana na muda wetu, nilichotaka kusema ya kuwa kanisa haitalionja dhiki kuu, kwa sababu nilizokwenda kuzitaja, kwa sababu dhiki kuu haijalihusisha kanisa ndani, dhiki kuu inakwenda kulihusu taifa la Israeli. Na nikasema kuwa alitalionja dhiki kuu kwa ukosefu wa jina kanisa, kuanzia kitabu cha Ufunuo sura ya 4 hadi 19. Dhiki kuu inalihusu Israeli. Nikasema lazima tutenganishe kati ya unyakuo na kurudi kwa Yesu kwa mara ya pili. So wote wasemao ya kuwa kanisa italionja dhiki kuu ni kutokujua, kwa sababu kanisa, taifa la Mungu, taifa teule, alijawekewa ili liweze kupatwa na dhiki kuu. Nashukuru sana. Ukipenda video hii tafadhali share na wenzako, subscribe ili uweze kuipata nyingine kwa wakati wote ule unaokuja. Mbarikiwe.